Hapa pole sana makamanda George na wenzako, lakini pia niwape hongera kwa sababu kwa kilichotokea tunaamini mmeingia kwenye kitabu cha ukombozi, mmeingia katika historia ya kuwa mstari wa mbele kwenye kutafuta haki, demokrasia na uhuru wa kweli. Hiyo inatokana na mliopitia katika kipindi cha miaka 4 ya kunyimwa haki, kitu ambacho sio kitu kidogo kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa kuwaona kwamba mmetoka na afya. Lakini hii sio bure, hakunaga mfungwa wa kisiasa ambaye anatetereka gerezani. Wafungwa wengi au karibu wote wa kisiasa huwa wanatoka gerezani wakiwa strong kuliko walivyoingia. Hii haijaanza kwenu, imeanza toka kwa kina Mandela, Mahatma Gandhi na wengine waliotangulia kuweka historia hii katika maisha. Kesi hii ni kati ya kesi 400 plus za kubambikiwa za kisiasa. Bado kuna kesi moja kule Kibaha. Tunaitaka serikali imalize kesi hiyo kama ilivyomaliza hii na zote ambazo hata zile ambazo sio za wanachama wa Chadema, lakini watu wako gerezani kwa sababu mbalimbali za kisiasa. Tunaitaka serikali imalize kesi hizi kwa sababu nchi yenye wafungwa wa kisiasa kwenye mipaka yake huwa haiheshimiki duniani. Inaonekana nchi ya ovyo, inaonekana nchi ya kiimla, inaonekana nchi ya kidikteta inayotumia mabavu dhidi ya raia wake. Sasa hii sio sifa nzuri kwa nchi yoyote ambayo inataka ionekane kama ni nchi ya kidemokrasia, ambayo inataka ionekane nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo hii nchi ni yetu sote, tunawataka wao ambao wana nafasi ya kutumia haya mabavu waache kutumia haya mabavu, kwa sababu tunataka nchi yetu iwe huru, yenye furaha kwa kila Mtanzania kuishi na kufanya shughuli zake kwa uhuru bila kuvunja sheria, ikiwemo shughuli za siasa kwa mujibu wa itikadi anazoamini kila Mtanzania.
Nitoe rai kwa serikali na vyombo vya dola pamoja na bunge kuhakikisha tunarekebisha sheria yetu ya jinai kwenye haki jinai, hasa kwenye swala la dhamana. Nchi nyingi duniani makosa yote yana dhamana. Ukienda Kenya, iwe ni mauaji au chochote, kuna dhamana. Ukienda Zanzibar, kuna dhamana kwa makosa yote. Ghana na nchi nyingine zote. Nitoe rai na sisi, sio tu makosa baadhi ndiyo yawe na dhamana, bali makosa yote yawe na dhamana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu inasema kila mtu anatakiwa aonekane hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha tofauti. Kuwaweka ndani kwa miaka 4 halafu leo wanaachiwa kwamba wako huru kwa makosa ambayo kama yangekuwa na dhamana wangekuwa nje huku wakati wanaendelea kusikiliza kesi zao, ni sawa na kuwafunga, ni kuwaonea, na hakuna namna ambayo wanaweza wakalipwa fidia.
Mawakili wamepambana kweli kweli, na ni wazi kwamba hakuna anayeweza kuwalipa hapa duniani. Hakuna. Kuna wakati tulikuwa tukana wenzangu tunajadili hivi, hao mawakili wanakujaje? Nani anawaleta? Wanaishi wapi? Mambo mengi tunajiuliza, tunabaki kumwachia Mungu. Na hili linanipeleka kuleta shukrani zetu kwenu kwa Tanzania kwa ujumla, sababu tunaamini kabisa kama wakili Msumi alivyosema, mlikuwa nyuma yao mkiwatia moyo, mkiwatia Nguvu pale ambapo wanasonga mbele kwenye mapambano haya. Nanyi ni kwa makundi kadhaa. Kwanza kabisa ni familia zetu ambazo tumewaacha kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba waliendelea kusimama na sisi wakati wote. Lakini pili, familia kubwa ya Chadema ambayo hamjatusahau kwa wakati wote. Kimsingi, ukifikiria kwa hesabu za kibinadamu, zaidi ya siku 1500 tulitakiwa kuwa tumeshasahaulika kwenye vichwa vyenu. Lakini mmeendelea kutubeba kwa jinsi ya ajabu, mmeendelea kutufanya kila wakati tuone kama tumeingia jela jana, kwa sababu ya salamu ambazo tunazipata, moyo ambao mnatutia kila wakati tunafika gerezani, mnafika mahakamani, tulikuwa tunatiwa nguvu kweli kweli. Lakini watu watatu ambao niwashukuru ni Watanzania kwa ujumla wasio na vyama, kwa sababu tunaamini kabisa wako wengi ambao walikuwa wanafahamu nini kipo nyuma ya kesi hii, na tunaamini wengi walikuwa wanatuombea. Kwa bila kujali itikadi za vyama, bila kujali misimamo ya kidini, tunaamini tulikuwa tunabebwa na maombi ya Watanzania wengi walio ndani na nje ya Tanzania. Maombi yenu Mungu amesikia.